Nikikumbuka ulivyomtoa mwanao aje duniani afe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kweli kutambua ni vigumu kwangu, siwezi kuyatambua yote. Ndio maana yake tunasema roho yetu, roho yangu imwimbie roho ikuimbie wewe. Sema roho yangu, roho yangu ikuimbie wewe. Kweli Bwana Mungu, mimi nashangaa kwa yale yote umeyatenda maishani mwangu. Sina lolote la kusema kwako Bwana, jinsi ulivyonilinda tangu asubuhi hadi majira na wakati wa saa hii. Ni neema yako Mungu. Inabidi mimi nishangae. Je, wewe unashangazwa na lipi? Ni lipi likushangazalo mama yangu, baba yangu? Unaona umeketi hapo ni kwa sababu wewe ni mwema, ama unaona umefanya mema mbele za Mungu ama mbele za wanadamu? Hapana. Na kusi ushangae moyoni mwako, tafakari yale yote Mungu amekutendea. Uiambie roho yako imsifu yeye, manake hakuna kwengine utaenda kusifu ila hapa hapa duniani. Wewe uliyekirimiwa kuja katika ibada, ndugu zetu wamefungiwa, hawawezi, wanatamani, lakini wewe umeajaliwa. Sema roho yako imwimbie yeye tu peke yake. Oh, milima humpendeza, huo upepo na furahia. Imba roho yangu, roho yangu ikuimbie wewe. Sema roho yangu, roho yangu ikuimbie. Yesu ni mkuu, tumeona ukuu wake. Nikikumbuka, nikikumbuka ulivyo afe azichukue, azichukue kuyatambua. Sema roho yangu, roho yangu, roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Sina lolote la kukuambia Bwana, Achilia moyo wangu kuimbie wewe. Sina popote kwa kwenda ila mahali kwako Yesu. Bwana Mungu, nashangaa kwa yote umetufanyia, umetutendea. Ni wengi wametamani lakini wameshindwa. Ni wengi wamelala hospitalini, ni wengi wamepata ajali, ni wengi wamekungwa, lakini wewe umewezeshwa. Mpatie Mungu wa mwanzilishi shukurani kwa yote amekutendea, kwa yote amekufanyia, ni neema yake. Sema na roho yako, mwambie roho yako imwimbie Yesu. Jinsi wewe sema roho yangu, roho yangu ikuimbie
Jinsi wewe
Oh.
ulivyo mkuu.
Tumetembea kila mahali, labda umeketi hapo, umepata mwenzako amelala, hana uzima, lakini wewe umewezeshwa. Kama wanyama wote wanamwimbia Mungu, kama ndege zinamwimbia Mungu, wewe ni nani usimshukuru Mungu? Tazama ndege hao hawatafuti, hawana juu chini kama wewe. Mungu amekulinda katika njia zote za kutafuta hapa na pale, amekulinda na wanyama hatari, amekulinda na njia zote mbaya. Yesu amekulinda. Sema na roho yako, ibembeleze moyo wako, mwambie umwimbie Mungu kwa kumrudishia shukrani. Oh,
Jinsi wewe
wewe
ulivyo mkuu.
nikitafakari yote yawe, oh, nikikumbuka kama wewe ulivyomleta mwanao aje hapa ulimwengu afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ni mengi tumetenda maovu usiku na mchana ambayo havikupendezi, ila Mungu ni Mungu wa msamaha, amekusamehe wewe. Kwa nini usiambie moyo wako umsifu huyu Mungu? Ambia moyo wako umsifu Mungu. Oh, roho yangu ikuimbie wewe Yesu.
Jinsi wewe
Oh, jinsi wewe
ulivyo mkuu.
sema roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu Mshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa yote amekutendea. Bwana Mungu, nashangaa, nashangaa kwa mengi umetutendea. Amenilinda, ameniepusha na maovu, amekuepusha wewe na maovu. Mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante.
Roho yangu Yahweh, roho yangu Baba.
Jinsi wewe ulivyo
Tembea kote duniani, nashangazwa na ndege wanavyokuimbia wewe. Mimi ni nani nisikuimbie wewe Baba? Milima jinsi inavyopendeza macho ya watu. Kwa nini tusikushukuru wewe Mungu wa mwanadamu? Kupendeza macho ya watu. Huo ni ukuu wako. Oh. Upepo furahia. Oh, roho yangu, roho yangu. Sema roho yangu, roho yangu. Imbia wewe.
Leo nataka nikuambie kitu kimoja.
Today, I want to tell you something.
Kila mmoja anataka Mungu afanye kazi.
Everyone wants God to work with him.
Kila mmoja anataka Bwana Yesu afanye kazi kwa kila mahali anapokaa, katika kazi zake, katika biashara zake, katika maisha yake.
Everyone wants Jesus to work with him. In every place he sits, all the work you are doing, all your businesses in your life, but
Lakini kuna mazingira Mungu hufanya kazi.
there is an environment that enables God to work with you.
Amen.
Amen.
Mazingira gani Mungu anayofanya kazi?
There is an environment that God can work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza.
Read for us from the first epistle of Peter.
Mlango waraka wa Petro wa kwanza.
The first epistle of Peter.
Unajua ni mazingira gani Mungu anafanya kazi?
You know that environment where God works?
Haleluya.
Hallelujah.
Mazingira.
The environment.
Shida iko hata ni kubwa namna gani?
The problem is they are so big.
Hata kuna jambo gumu namna gani
Even if there is any difficult thing
ambalo limekushinda akili, lakini ili Mungu afanye kazi
that is overcoming your mind, but for God to work with you,
anaangalia kuna mazingira gani pale.
He's looking in which environment you are, so that he can be able to put good things there.
Hata niende kutia mema pale, hata niende kuponya pale, hata niende kuonekana nikiokoa pale.
That he comes there to heal you. That he may be seen manifesting your healing there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 8
Read for us verse 8
mpaka wa 9.
to 9.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Basi.
Whom having not seen, ye love, in whom, though now ye see him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu
The word of God
ni mzunguko.
is surrounding.
Natoka hapo lazunguka, lakini laja hapa.
It comes from here, goes around and comes at the same place.
Anasema na yeye mwampenda
He says, whom you have not seen, but you love, even though you have not seen,
ijapokuwa hamjamuona. Hamjamuona sasa, lakini mnampenda.
you have not seen him, but then you love him.
Amen.
Amen. You have not seen him, but then you believe in him.
Hamjamuona lakini mnamwamini. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Whom having not seen, ye love, In whom, though now you see him not, yet believing, you rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls.
Naye mwampenda ijapokuwa hamjamuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, mnamwamini tena mna furaha
You love him, even though you have not seen him. But even though you don't see him now, but then you believe in him and you have a lot of joy,
isiyoonekana yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho yenu.
which cannot be seen, which has glory in receiving the end of your faith. That is the salvation of your souls.
Wokovu wa roho yako na maishani mwako, na wokovu utakujeje?
The salvation of your soul and in your life. And how will that salvation come?
Maana Bwana Yesu amekuja pale.
Because Jesus has come there.
Palipo na Bwana Yesu kuna kuokoka pale.
Where there is Jesus, there is salvation.
Amen.
Amen.
Zakayo ana tabu nyingi, haoni Yesu kwa njia nyingi.
Zacchaeus had many problems. He was not seeing Jesus in many ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini alipotimiza la Mungu, Bwana Yesu akasema twende nyumbani kwako.
But when he fulfilled the word of God, then Jesus said, let us go to your home.
Wokovu akaupata ule ambao ulikuwa hauoni siku zote.
He got the salvation that he was looking for.
Sasa mazingira haya ni nini?
So what is that environment?
Mazingira haya ni amani.
That environment is peace.
Amen.
Amen.
Hata shida ni kubwa namna gani, hata umetatizwa vipi, hata una tabu gani, lakini moyoni mwako
Even if the problem is so big, even if you are so troubled, you have a lot of trouble, but then in your heart, there is peace that God will do it because he called me for good things.
una amani kwamba Mungu atafanya, maana aliniitia mema. Unampenda hujamuona, lakini una amani atafanya.
You love him, you have not seen him, but then you have peace in your heart.
Amen.
Amen. You have not seen him, but then you have peace.
Hujamuona lakini una amani. Amani ni kumwamini.
Peace is believing in him.
Moyoni huna ghadhabu, moyoni huna vita, moyoni hamna hofu.
In your heart you have no wrath. In your heart you have no war. In your heart there is no fall.
Watu wanamaka, rimba yule, dhiki ile alionayo yule, lakini wewe mwenyewe una amani, moyoni unakutulia.
People are exclaiming all that tribulation that he has. But you personally, you have peace. In your heart you are calm.
Mabaya hayo waonayo watu wewe huyaoni.
All those evil things people are seeing, you're not seeing them.
Ile amani ile.
So that peace.
Mke yuko, huna neno naye.
The wife is there. You have nothing against her.
Jirani yuko, huna neno naye.
The neighbor is there. You have nothing against him.
Amen.
Amen.
Amani, moyo uliosamehe, usio na neno na mtu, hiyo ndio amani.
You have peace. A heart that is forgiving and that has no nothing against anybody. That is peace. Then Jesus will be seen there.
Ataonekana Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Hata liwe namna gani atakuja kukuponya pale.
Even if there is a big problem, Jesus will be seen.
Amani.
Peace.
Ndio wanakwaya wameimba, nikasema asante.
That's why the choir member sang and I said, thank you.
Kama wamejua.
It's like they have known.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri kubwa dunia hii.
That is the greatest secret in the world.
Mazingira ya Mungu kufanya kazi ni mazingira gani?
The environment that can enable God to work with you.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani rohoni mwako kwamba hii shida iko pale kweli.
Heart in you, a peace in your heart. The problem is there though.
Kwanza uwe na amani wewe mwenyewe kwa Mungu,
But personally, you may have peace with God.
kwamba shida hii una amani kwamba Mungu ataniokoa leo.
Even though you have that problem, but then you have peace that God will deliver me.
Una furaha kwamba Mungu ataniokoa leo.
You are rejoicing that God will deliver me.
Alafu una amani na huyu na yule na yule, huna neno na mtu.
And then you have peace with that one, and that one, and that one. You have nothing against anybody.
Atakuja, atakuokoa.
Jesus will come. He'll come and deliver you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mazingira ndio waweza kuona twaombeana hapa.
That is the environment. That's why you may see we are praying for each other here.
Hata una shida, una bidii ya kuombewa kila Jumapili na unashauriwa kila Jumapili, lakini Yesu haji, maana anaangalia hayo mazingira.
You have a problem and we pray for you every Sunday. And you are counseled every Sunday. But then Jesus is not coming because he's looking at the environment you are in.
Waja kweli kwa pastor, mimi na shida hii na shida hii, lakini huko moyoni una neno na baba zao, una neno na semegi, una neno na jirani.
You are truly going to the pastor telling him you have this problem, but in your heart, you have something against your father-in-law, you have something against your brother-in-law, you have something against your neighbor.
Amen.
Amen.
Hata unamsalimia lakini tu kwa shingo upande.
You are just greeting them, but not willingly.
Mazingira hayo Yesu haji.
So in such an environment, Jesus will never come.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.